Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Sasa hapo tushafika kwa Bwana Beka. Kwa Beka anakaa hapo nyuma hapo. Kwa nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu hapo. Ndio kwa Bwana Beka, ndio kamshafika tayari. Kwa mimi naishia hapa hapa.
Sasa kaka, si ungetupeleka tu.
Lakini huu nao msaada tosha unasaidia yangu. Mimi kuna yuko kwenye mishemishe zangu. Si unajua vibarua.
Basi sawa, asante kaka.
Ah, sawa.
Ehe, afadhali nilivyokuona. Hivi wewe umekosa wanaume wote hapa mtaani mpaka umchukue mwanaume wangu mimi?
Kwa hiyo wewe unataka kusemaje?
Ah, yani kumbe umenigombanisha na mwanaume wangu ili upate kuspend naye vizuri eh?
Angekuwa nakutaka si angekuja?
Ah, kumbe.
Eh.
Mbona umejiandaa hivyo?
Najiandaa ndio.
Aha, ngoja nikuonyeshe.
Mwanaume simuachi na wewe utaniambia nini?
Nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe.
Utaniambia nini? Wewe mwanaume unajifanya kichaa eh?
Mwanaume wangu mwanaume wangu utamwacha.
Unajifanya kichaa na kuuliza, unajifanya kichaa kwa mwanaume gani?
Mwanaume wangu niache nakwambia.
Kwa mwanaume gani?
Niache.
Utaniambia nini?
Niache.
Wewe unajitia chizi.
Niache.
Unajitia chizi na kuuliza.
Niache. Mwanaume wangu utamwacha.
Simuachi na uniambie chochote.
Mwanaume wangu utamwacha. Yaani umekosa kutembea na wanaume wengine wote.
Yaani simuachi.
Wanaume kibao wamejaa hapa mtaani.
Yaani wewe utaniambia nini?
Hawana wanawake.
Angekuwa nakutaka.
Wewe Salome mwache. Wewe usingeoga kusokuta. Acha nimfundishe huyu. Acha nimfundishe. Acha nimfundishe huyu mbwa asiojielewa maana mkubwa. Umeolewa kwenye ndoa wewe mbwa wewe.
Kwa hiyo kama na ndoa yangu angekuwa nakutaka singebaki naye.
Niachie mwanaume wangu na utamuacha.
Tungebaki naye.
Utamuacha. Utamuacha nakwambia unijui vizuri kumbe utamwacha.
Tungebaki naye. Salome subiri. Wewe mimi sikuogopi kwa chochote. Bwana simuachi, bwana simuachi na chochote uniambii.
Anayekuogopa nani? Anayekuogopa nani? Kumbe unijui vizuri eh?
Na angekuwa nakutaka angebaki na wewe.
Wewe si wewe. Wewe malaya na kama atakutumia atakuacha, unijui vizuri wewe.
Kwa nini kanifuata mimi? Kwa nini asingenifuata mimi? Wewe nani?
Wewe malaya.
Wewe nani? Wewe nani?
Mimi nani eh? Mimi najua nimekaa na muda gani?
Salome mwache nimfundishe adabu.
Hebu acheni basi.
Wewe. Unajifanya una mdomo sana wewe. Unajifanya una mdomo kuuliza. Wewe una mdomo. Wewe una mdomo. Subiri nimfundishe adabu mshenzi. Wewe. Mshenzi mkubwa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Hebu punguza jazba ndugu yangu, naona una jazba sana.
Jazba mwanangu lazima ziwepo kwa sababu nilikuwa nategemea nitapata samaki kule, sasa nimewakosa. Kwa hiyo kichwa changu hakipo sawa yani.
Hiyo ni kawaida katika uvuvi eh? Siku huwa hazifanani. Mimi ni mvuvi mwenzio, utofauti wetu ni maeneo ya kufanyia hizo shughuli za uvuvi tu. Mimi niko Msasani.
Oh.
Kilichofanya nije hapa, nina ndugu yangu, rafiki yangu sana, yeye nilikuwa naye kule Msasani, akaa ametoka kule amekuja kufanya shughuli za uvuvi huku.
Sasa huyo rafiki yako blaza ana jina au?
Anaitwa Shaibu.
Shaibu. Shaibu gani?
Anaitwa Shaibu Ramadhani Kama.
Ha? Huyu alishavuta blaza. Shaibu kafariki muda mrefu sana. Wavuvi wote hapa nafahamu na tumeshasahau.
Kuanzia leo moyo wako unatakiwa useme Soboga na Maria wamempiga mama yake na Sobo. Umenielewa? Kipi usichojua kuhusu mama yangu? Mbona nilishakueleza kuhusu mama yangu tena hata kabla ya ndoa yetu, Maria. Leo hii unaikimbia nyumba yako na unakuja huku porini. Maria, mke wangu.
Hapana mume wangu, mimi nimemkimbia Kitale asije akanipiga.
Kitale?
Ah, dada, samani. Tulikuwa tunaomba kuuliza.
Uliza.
Tumetokea mtaa huu huku hivi, kuna kaka anaitwa Bakari.
Tumeelekezwa Tumeelekezwa ni nyumba ya tatu kutoka huku tulikotokea.
Bakari?
Si utakuwa unamfahamu.
Mtaa huu mbona hamna mtu anaitwa Bakari?
Ila tumeelekezwa mtaa gani ule?
Kwani dada, huu sio mtaa wa Fidodido? Hapana, huu sio mtaa wa Fidodido. Mtaa wa Fidodido uko kule.
Ah, sawa. Si unaweza ukatuelekeza lakini mbele sehemu gani?
Hapana, siwezi kuwaelekeza. Nyie nendeni huko, nitaelekezwa.
Dada, basi tunaomba utupeleke.
Hapana.
Samia.
Rashidi, mzigo wangu wa nyanya umeisha. Kwa hiyo inatakiwa uniongezee kidogo. Ndio.
Mtawala. Mtawala. Mtawala.
Rashidi, hebu subiri nakupigia sasa hivi.
Mtawala Kulveti.
Kulveti? Amefanya nini?
Anapigana.
Kulveti anapigana?
Ndio.
Wapi?
Ndio maana anapiga simu yake haipatikani. Alipigwa na wimbi sasa ama ilikuwaje yani?
Hamna. Yaani mshikaji alikuwa yupo na mwenzie, umeona? Sasa walienda kuvua. Walipovua wakarudi nyumbani. Sasa barudi nyumbani, huyo rafiki yake akawa amesafiri. Kwa hiyo jamaa aliporudi nyumbani akakuta mshikaji kafariki.
Da!
Kwa ni kimaajabu maajabu yani.
Sasa wewe unafahamu alizikwa wapi?
Alipozikiwa blaza, nisikufiche. Mimi sifahamu, wala hapa wavuvi wote unaoona hapa hakuna anayefahamu. Kwa sababu yule mshikaji kazikwa kimaajabu maajabu tu, yani hakuna anayejua, ghafla ghafla, yani hivyo tulipewa tu taarifa, lakini hatujui alipozikwa.
Da. Huyo mwenzie anaitwa nani?
Rafiki yake anaitwa Robi.
Robi.
Kitale ndio mwenye nyumba. Unamkimbia Kitale au unanikimbia mimi? Au shida yako unataka kuniacha peke yangu katika tatizo hili la mtoto wetu?
Usiseme hivyo Baba Bashiru.
Kumbe nisemeje? Au nipendi?
Hapana mume wangu, nakupenda.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Nakufundisha adabu. Nakufundisha adabu na bwanangu utamwacha.
Yaani sikuogopi, sikuogopi kwa chochote.
Uniogopa? Sasa ngoja nikufundishe adabu na bwanangu utamwacha.
Yaani mimi bwanako simwachi lolote uniambie. Wewe nani? Mimi nakuogopa wewe.
Okay.
Yaani sikuogopi kwa chochote. Wewe sikuogopi kwa chochote.
Niache nimfundishe adabu mbwa huyu. Anajua kuiba mabwana za watu.
Dada, tatizo nini? Dada, tatizo nini?
Yaani huyu nimekutana naye hapa namwambia kistaarabu aniachie mwanaume wangu. Na wewe uko kwenye ndoa wewe.
Kiustaarabu gani?
Tulia K.
Angekuwa kutoka ubaya angebaki na wewe.
Malaya mkubwa wewe, utamwacha mwanaume
Dada,
Angebaki na wewe.
wangu.
nisikilize mimi.
Yaani kumbe
Angebaki na wewe.
K, si utulie.
umenigombanisha na gombana na bwanangu sasa kwa sababu gani?
Mbona kaja kwangu?
Kumbe umemloga mbwa wewe.
Dada, nisikilize mimi. Amekufanya nini?
Huyu kanichukulia mwanaume wangu. Sijui ameolewa, nasikia habari zake tu kaolewa kaolewa.
Mambo yangu hayakuhusu wewe.
Kama anihusu basi
Mambo yangu
K, nitakupiga.
niachie mwanaume wangu.
K, nitakupiga mpaka watu washangae.
Kama anihusu niachie mwanaume wangu mbwa wewe.
mwanaume wako simwache chochote uniambie.
Nimekwambia kaa kimya.
Utamwacha.
Dada, naomba kama amekukosea huyo dada basi naomba unisamehe mimi.
Unamuona alivyokuwa jeuri, ndio maana nambutua mbwa huyu.
K, K. Dada, naomba tumwepushe shetani.
Hebu tulia kwanza.
Wewe mimi naomba tuchukue viatu vyako.
Niache kwanza.
Yaani kakaangu unaondoka kwa sababu yako tu. Yaani natumia ustaarabu ila huyu mbwa nitamuonyesha.
Yaani mimi sikuogopi
Naomba unisamehe mimi.
Na nikija mara ya pili mbwa nitakuonyesha wewe.
wewe. Wewe sikuogopi.
K,
Wewe unasemaje?
Lazima niondoke na roho yangu mbwa
K,
Unasemaje?
wewe. Yaani nakwambiaje nitakupata kwa mara nyingine mbwa unijui vizuri.
nitakupiga mpaka watu washangae. Sijawahi kukupiga.
Mbwa wewe, na nitakutafuta popote.
Nakwambiaje mimi ndo nitakunyoosha.
Yaani miziki yangu wewe huiwezi vyovyote vile.
Walikuwa wanaishi wote na mshikaji. Walikuwa wanakaa pamoja yani. Maskani ya.
Nampataje sasa huyo Robi?
Ah, saizi ashindishindi sana huku nini ko ni mara chache sana kuibuka huku.
Pengine ningeweza kusaidiwa namba yake ya simu ili niweze kuwasiliana naye, kwa sababu unajua Robi, huyo Robi mimi ananifahamu na mimi nishawahi kujaga, unajua hapa hapa mimi nishawahi kujaga.
Kweli? Kama mnafahamiana naye ngoja nikutoe namba yake mwanangu, usiogope.
Haya.
Haina noma. Namba yake ipo hapa. Kwa mna aliyepiga hapa. Sema na wewe unakuwa message zangu unasoma na wewe. Sema mwanangu, Robi huwa hapatikani mara kwa mara. Na sasa hivi ukimuona na maisha, unajua kabadilika. Yaani toka mwenzie kafariki, akapata mkwanja mrefu sana. Namba yake hii hapa.
Maria mke wangu, kama unanipenda, inuka turudi nyumbani. Matatizo hayakimbiwi mke wangu, tunatakiwa tukabiliane na hayo. Umenielewa? Nakupenda mke wangu, wewe ndio faraja yangu. Basi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, umenielewa?
Nakupenda.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Chakula cha leo ni kitamu sana. Sijui umeweka mavitu gani wewe. Mbona niangalia sana hivi? Kuna tatizo?
Hamna. Natamani kuombe kitu, lakini naona aibu.
Za saizi dada.
Salama. Sasa hivi dada.
Sania. We Sania. Vipi?
Okay.
06
06
56
56
90
90
10 10.
10 10.
Yani huyo.
Naona haipatikani.
Ni ngumu kupatikana Robi. Oya Mwagito. Sana mwanangu.
Haipatikani.
Poa mwanangu.
Haya, shukrani sana.
Karibu sana mzee.
Haya, asante.
Nitakutafuta popote. Wewe unajitia chizi. Umekutana na mwendazimu mwenzio. Na wewe unasemaje?
Kwa nini unafanya vitu vya ajabu?
Kwa nini unaniingilia ugomvi wangu?
Unafanya vitu.
Ugomvi wangu unakuhusu nini? Ugomvi wangu unakuhusu nini wewe? Unakuhusu nini ugomvi wangu? Kwa nini unaniingilia? Hebu subiri niache kwanza.
Pia acha kugombana mna mlango.
Wewe ugomvi wangu unakuhusu nini? Kwa nini unanifuatilia mambo yangu? Nilikwambiaje? Unanifuatilia maisha yangu ya nini? Maisha yangu unafuatilia nini? Maisha yangu unafuatilia nini?
Chukua kiatu chako.
Leta kiatu changu, umeshakununua kiatu wewe. Najua hela, umeshakununua kiatu wewe. Unajua bei yake, wewe unafikiri kuuza nyanya na vitunguu? Wewe, nilikwambiaje? Si nilikwambia usinifuatilie? Si nilishakwambia usinifuatilie? Unajua bei ya kiatu wewe. Na ukome kunifuatilia mambo yangu. Jaribu tena siku nyingine. Mpumbavu mmoja wewe. Wanaume nao wanauza vitunguu. Kaka nauza vitunguu wenzio. Kuendelea kunifuatilia mambo yangu na mpumbavu wenzio. Nitaanza na uchizi mwenzio nitakupata, nitakufanya timbwili moja kuliona. Mpumbavu wewe.
Mtawala,
Pole sana mtawala.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.